Wakizungumzia kazi mtaani, huku wakiomba serikali ihakikishe kwamba malipo yao hayachelewi ili kuwawezesha kugharamia mahitaji yao ya kila siku. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, hebu tafakari kufungiwa katika chumba chako cha kukodisha kwa muda wa siku 6 kutokana na kuchelewa kulipa kodi ya nyumba. Ndio masaibu ya kijana mmoja kwa jina Amon Onsare katika mji wa Nakuru ambaye amekuwa mateka katika chumba anamoishi hadi mama yake kulazimika kumpa chakula kupitia kwenye dirisha. Masaibu yake yakiwalazimisha maafisa wa utawala kuingilia kati na kuamuru kubomolewa kwa mlango ili kumwokoa. Allan Ochanda anasimulia zaidi kuhusu tukio hili la kuvunja moyo.
Kuta za nyumba hii zingalikuwa na uwezo wa kunena, zingalisimulia zaidi unyama wa mmiliki wake na masaibu anayopitia Amon Onsare, ambaye tangu Alhamisi wiki jana hajatoka nje baada ya mmiliki wa vyumba hivi kuishiwa na subira na kuchomelea mlango wa chumba chao kwa nje. Uso wake umesawijika. Mamake Sibe Nyaboke hakuweko wakati wa tukio, na sasa mazungumzo pamoja na kumpa chakula imekuwa ni kupitia kwenye dirisha.
Jioni fulani Thursday last week ndio landlord akakuja akapiga makelele tu hapa, ndio akakuja nao msee wakachomelea.
Nikalala mpaka asubuhi. Kidogo nikasikia mtoto anasema, "Mama, mama umenifungia." Nikamuuliza, "Eh, kwani ulikuwa ndani kijana?" Ati si tulikuwa na nani tuna watch movie. Mimi hata baiskeli yangu sioni, yeye alikuwa amelala. Sasa mimi tangu hiyo siku Thursday mpaka saa hii mtoto wangu amekaa ndani, tunampatilia chakula hapa kwa dirisha.
Sijui kama unaweza fika hapa saa hii.
Juhudi za kumrai mmiliki wa nyumba anayefahamika kwa jina Joseph Ondoro kufika ili kufungua mlango zikiambulia patupu.
Mimi niko mbali, siko karibu.
Oh, uko mbali huwezi kuja.
It is true sababu amepata the facts from the ground.
Haya, sawa.
Masaibu yao yakitulazimu kuwapasha habari maafisa wa utawala eneo hili, nao wakafika kushuhudia unyama huo, nayo suluhu ikawa ni kukata sehemu zilizochomelewa.
Mtafuta tumuulize hivi vile aliyofanya ni sawa? Yeye tukimfungia ndani ya nyumba siku mbili tatu nje na tuweke grinding itakuwa sawa yeye? Hiyo ndio swali tutauliza yeye.
Kuna vile feel nimedhalilishwa, as in hata kasi tuko chini tunakaa kwa rental, mtu atakani kutudharau juu maybe kesho naweza kuwa mtu mkubwa, naweza nihitaji mahali pengine.
Masaibu ya Amon yanafungamana na ya mamia ya Wakenya wengi sehemu